Album yenyewe ni tamu, yani unasikiliza kila wimbo, yani umekaa mahali pake. Kama hujaisikiliza basi utakuwa unafeli. Ni albamu mpya ambayo imefanywa na msanii Mr. Seed ambaye leo kaja hapa kwa ajili ya kuweza kupiga nasi story. Wimbo ambao umetoka unaitwaje, Seed?
Inaitwa Romeo and Juliet.
Romeo and Juliet mazee. Ngoma moja inagusa sana.
Tamu.
Hatari sana.
Eh?
Tamu.
Albamu yako ina vichwa kama vya ngoma kama ngapi hivi?
10.
Ngoma 10.
Kuna ngoma 10 na one bonus yenye ni ndoa, but ndoa nilikuwa nishatoa ya kwanza.
Ehe. Okay. Alright. Okay.
Featuring Kate Actress.
Umewahusisha kina nani? Ndio maana
Album iko na 5 gospel songs, 5 love songs.
Good.
Yeah. So kwa album kuna Nedi from TZ, Bella Kombo from TZ, Uganda niko na John Black, Somalia niko na Lil Balil,
Aha. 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 Why? Aha.
Kenya niko na Masauti, Vivian na Nimo.
Aha. Aha. Amazing.
Yeah.
One thing ni kwamba umefanya ngoma tofauti, tano za gospel, tano za mapenzi.
Yeah. Tano za. Yeah.
Kwa Wakristo labda wataku kawaida, unajua wanaongeaga mbona wewe msanii wa gospel mbona uimbe mapenzi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Jibu lako kwao?
Mapenzi, unajua mi niko na mke kwa nyumba, sawa? Lazima nimdekeze, nimbembeleze, nimpe maneno matamu. Unajua hivyo ndio women are created to kukua hivyo.
Yeah.
Ni wa fragile, so lazima yeah.
Watunze.
So mbona niifanye in secret? Unajua ni ya Mungu pia.
Mapenzi ni ya Mungu
Songs of Solomon.
Lazima nisifu mke wangu hata mbele ya watu.
kweli,
Thank you.
Naelewa, I'm appreciating her beauty, the love I have for her, hizo vitu zote. So mimi ni ule msee mwenye kama una feel like nini, usiimbie bibi
which is okay.
Imagine it's fine.
yako, sawa?
Aha.
Kama wimbo yangu inafanya tena usimdedicatie hiyo, mdedicatie ingine.
Aha.
Yes.
So unajiweka kwenye nini gani? Kwamba wewe unafanya nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu ama ulitoka kwenye kuitwa mimi ni msanii wa gospel, mimi ni msanii wa secular, ulitoka huko ama bado upo kwenye gospel?
Mi na spread love. Love ni ya God, sawa? Yeah, na kama na spread love itafanya title yangu ya muziki ichange, yani itakuwa a very bad thing, you know?
Aha.
Yeah, so mimi I'm yeah, and God hata yuko interested na yako, anajua roho yako.
Wokovu ni moyoni. Aha.
So long as me I'm doing something positive, I'm not misleading anyone.
Aha. Aha.
My album is full of positivity.
Umeshirikisha msanii kutoka Somalia.
Yes.
That's outstanding.
Yes.
Why him? Anaitwa?
Anaitwa Lil Balil.
Kwa nini Lil Balil?
Lil Balil is actually one of the biggest artists from Somalia.
Aha.
And I think tuli vibe tu, tuli click. So nilikuwa natafuta something different, you know, mimi hata ukiangalia collabos zangu ni zile utaangalia hivyo ni hii ni tofauti.
Okay.
Si zile zenye una predict tulikuwa tunajua ataimba na huyo, you know.
Okay. Okay.
Yeah, so nilikuwa nataka something different and a different culture yenye watu hawaja experience bado.
Albamu yako inapatikanaje?
Iko on Boomplay, exclusively on Boomplay.
Aha.
So kama huja stream, kindly na kuomba unisupport, go and stream it.
Aha.
We are hitting 100,000 streams in the next few hours.
Amazing.
Amen.
Amazing. Amazing. Aha.
Tuvizi, just before we wind up na yeye kuweza kumpa nafasi ya kuintroduce his new song, I noticed something alipo walk in hapa kwa mara ya kwanza leo after a long time.
Yeah.
Nose ring seats is vipi?
Nozzling ama kisha ni hiyo.
Is how?
Oh, hiyo juu.
Kipuli hapo kapo juu ya kwa pua.
Ah, okay, pole.
Hujaiona?
Uh-uh.
Hali ya urembo.
What inspired you?
I wanted to do it for a very long time. But unaona ile watanijudge, watasema mimi ni msanii wa gospel, wataniona aje. Unaona? But at the end of the day this is what I wanted. Nikasema mbona binadamu anistop kufanya kitu yenye mimi mwenyewe inanifurahisha. So let me just go and do it. Sina reason ati sijui huo nini nini na mi yani ni kujifurahisha tu.
Haina maana yote.
All right.
Ah,
Yeah.
Okay.
okay.
All right.
Angalau umejibu. Willy Paul hakuwa kwenye albamu yako.
Yeah.
Why? Why mbona ulimwalika?
Ah, no.
Mbona hukumwalika Willy Paul?
Why?
Ajui najua ange kama.
Hata ningemwalika, singemwalika, difference ni same.
Eh?
Angekuja.
What's the difference?
Willy Paul never supports anyone.
Oh,
Let me tell you, ask this artist out here. Him is full of himself na yeye na vitu zake.
Eh.
Sawa. Hawezi kama hata angekama, hata ningekuwa tu na waste hiyo invite. So hiyo invite nikachukua nika invite mtu mwingine mwenye alikuja.
Kwa hivyo hukutaka kumwalika kabisa kwa sababu si ungejaribu?
he does not support
Angekuja, wacha nikwambie.
Umemjudge, umemjudge.
Sikumjudge. Me, I know him and I know his character. Tumejuana for a very long time.
What's the difference between you and Willy Paul?
Si, mi sikuangi mtu wa sikuangi, no, it's not personal.
Is it personal? So it's what?
Nah, I'm just saying, me, I've never talked about Willy Paul. Ushanisikia?
Uh-uh.
I've never had issues with Willy Paul. Ushanisikia? Ni fact tu, ningemtumia angekuja.
Lakini umejuaje?
Ni same as vile msanii akitoa wimbo amtumia post, hawezi post.
Eh. But you see, unamjudge kabla haujamwalika. Maybe it's not what you think. Eh? Maybe Willy Paul sio vile ambao unafikiria. Maybe hivyo ndio wewe unamchukulia, lakini is different.
No, me, I know what I'm saying.
When was the last time you guys were together?
I don't know. Nilikuwa kwa studio yake siku fulani. You know Teddy B anafanyanga hiyo work hapo.
Saldido.
Yeah. Saa zingine anaenda kufanya, so most of my songs saa zingine nikitaka Teddy afanye naenda hapo.
Were you uncomfortable kwenda kufanya kazi kwa studio ya Willy Paul
Unajua pia mimi nina studio yangu, ni vile tu producer alisema come huku, you know.
njoo Saldido? Ehe.
But mimi I'm comfortable in my place.
So mlipatana hapo studio?
Yeah. We talk, ni aje po uko fiti? Sawa. Kila mtu ana nini na mambo yake.
Lakini nyinyi mmetoka mbali pamoja. Wewe Bahati na Willy Paul, you guys were buddies for ages.
Yeah.
What changed? Mpaka mbona kuna huo ukuta katikati yenu?
I think life tu inabadilisha wasee. Sikia, eh? Unaona, if you support people, watu watakuwa na uchungu kukuja kusupport.
Aha.
Unaona?
Aha.
Hakuna mtu yote atakuwa na kinyongo kuja kusupport, you know?
Aha. Aha.
But for him, everybody knows. Ask any artist mwenye atakuja hapa. He never supports, he never posts for anyone. Yeye anaonanga yeye ndio bingwa. But sasa unajua akishajicreate hivyo space yake, you just unaacha na una focus na. He's a good artist. Me, I respect him by the way. And I'm his fan. Hello.
Wewe ni fan wake na mbona haumweki karibu?
Si lazima uweke kila mtu karibu, bro. Kama mtu akusupport,
So tuseme ushaikuwa na kazi ushaimtumia kwa sababu support. That's why hii shida yote imeanza.
hajawahi hata moja. Wacha hata kushai kwa na kazi ni hajawahi.
Ushaimtumia? Wewe ushaipost zake?
Mbona ni post na yeye post zangu? Me, I've posted so many times project za Willy by the way.
So zake
Hata anidingi kuniambia, anidingi kuniambia.
in the past.
Sometimes I can just be in the car and vibing to his songs and sijui nini.
But yeye hajawahi.
Si mi peke yangu. No, me I'm speaking for a lot of people.
for yourself.
So Willy Paul kulingana na wewe ni kwamba hajawahi kuposti ngoma ya msanii mwingine na hawezi posti ngoma ya msanii mwingine.
Aye, Tuva umemfollow.
Yeah.
Ushaiona? Niambie moja yenye ushaiona.
I'm trying to remember.
Kama pia una try kuremember.
Eish.
Unajua? So inafaa tu kuwa wasanii tusupport yani. Unaona? Unaona the same way vile mtu akupay support, the next time yeye atatoa album, ataneed watu wamsupport. And because you're not supporting people, people will know, hawatakusupport na hawatakupost, and then watu wanaona ni kama unachukiwa, you know?
Oh.
You should create your heart ya ku you support people.
Oh. What? That's that.